Haleluya, mtu wa Mungu, tazama na kujia tena kwa wakati mwingine tena bila ya kupoteza muda. Anasema je, manabii wa sasa wana utofauti na waganga wa kienyeji? Manabii wa sasa, je, wana utofauti na waganga wa kienyeji? Mbona namna zao ni za kiganga. Manabii hao wa sasa namna zao zote za kiganga. Namna wanavyo tapeli tapeli watu, wanavyoonea onea watu, namna zote ni za kiganga. Namna za kuwatabiria wapagani waovu, namna zote ni za kiganga. Namna za kuwatumainisha watu baraka hewa, namna zote ni za kiganga. Za kuambia walete hiki ili wapate kile, walete hiki ili wapate kile, walete hiki ili wapate kile, walete hiki ili wapate kile. Namna zote ni za kiganga. Namna zote ni za kiganga. Je, manabii wana utofauti na waganga wa kienyeji? Wana utofauti na waganga wa kienyeji? Kubandika mabango, makaratasi kwenye nguzo za umeme, njoo sijui utapata sijui nyota yako, usafishiwe nyota, sijui namna zote hizo si za kiganga? Watu wa Mungu, fumbukeni macho, fumbukeni macho. Mnaliwa, mnaliwa, mnatapeliwa, mnaonewa pasipo nyie kujua, pasipo nyie kujua, pasipo nyie kutambua. Wanawapiga kiini macho pasipo nyie kujua, pasipo nyie kutambua. Unapigwa kiini macho kwa namna gani? Wanaweza wasitumie madawa ya kigangaganga wakawapiga kiini macho kwa sauti ya kukoloma koloma koloma. Lakini namna zote hizo ni mbinu za kukuzubaisha, za kukuzubaza, ili pengine ukiambiwa fanya hiki, yani uwe kama msukule. Ukiambiwa fanya hiki, ufanye pasipo wewe kujitambua. Toa hiki ili upate kile, ufanye pasipo wewe kujitambua. Lakini manabii tunaowasoma kwenye Biblia, ngoja nimsome Isaya huyu. Nimsome Isaya huyu. Manabii, je, waliwatabiria waovu? Je, waliwatabiria wapagani? Waliwatabiria mema? Waliwatabiria mema? Waliwatabiria kwamba watafanikiwa, ili hali hawaachi maovu yao, ili hali hawaachi tabia zao chafu. Je, waliwatabiria mema? Waliwatabiria mema? Ngoja nikusomee huyu Isaya 58 mstari wa kwanza. Anasemaje? Anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubirie watu wangu kosa lao, uwahubirie watu wangu kosa lao, watu wangu kosa lao, kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Na nyumba ya Yakobo utasema ni nyumba, ilikuwa ni nyumba ya Yakobo, dhambi yao, nyumba ya Yakobo. Haya, anasema uwahubirie watu wangu kosa lao, watu wangu kosa lao, uwahubirie watu wangu kosa lao. Lakini 59 mstari wa kwanza, naanza ya kwanza, anasema tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake. Uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kilichokufanya Mungu asikusikie ni maovu yako. Kilichofanya watu Mungu asiwasikie ni maovu, ni machafu. Kumbe ili mtu huyu Mungu amsikie, cha kwanza lazima ajisafishe. Cha kwanza lazima aache maovu kwa maneno na kwa matendo. Lazima cha kwanza aache mabaya, atende mema, aache mabaya, atende mema, afanye mema.
Cha kwanza lazima aache mabaya, aache tabia mbaya, aache tabia chafu, atazame namna tu kutenda mema, aishi namna tu Mungu anataka. Ukiishi hivyo haitakuwa na haja wewe, hautatafuta kutabiriwa, hautatafuta kutabiriwa, hautatafuta namna zote zile za kigangaganga. Haya, kuna andiko hili mnayokimbilia, kuna andiko hili hapa mnakimbiliaga tu, mnakimbilia tu, na nyie mnapenda tu kulisikia, mnapenda tu kulisikia hili. Ngoja nikuonyeshe Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati. Mnapendaga tu kusikia hili tu, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Ngoja nikuonyeshe hapa Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati. Mimi nakwambia mtu wa Mungu, kinachofanya wewe usikimbilie kutafuta vya muujiza, muujiza, muujiza. Wewe kimbilia kumtafuta Mungu, kutafuta uso wake, kumtafuta Mungu. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza anasema, 28 mstari wa kwanza anasema, asilimia kubwa manabii wanawatumainisha sana kwa andiko hili, mstari wanaanziaga sana la pili. Baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Wanaanziaga sana watatu, utabarikiwa sana watatu, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa, utabarikiwa, utabarikiwa. Mtu gani ambaye atabarikiwa? Hawanyooshi na kusema mtu gani atakayebarikiwa, mtu gani mwenye sifa za kubarikiwa. Hawanyoshi manabii hao, hawanyoshi, hawanyoshi. Na ndo tupo mwaka ambao mwezi huu mwezi ndo mwezi hii ndo miezi ambayo ya kuwatumainisha sana watu baraka hewa, ya kuwatumainisha sana watu baraka hewa, ili hali hawaambii watu mwache maovu yenu, mwache njia zenu mbaya, mtende mema, muwazie watu mema, mfanye mema. Haya, hawaambii. Lakini mtu mwenye sifa ya kubarikiwa, huyo hata asipoambiwa utabarikiwa, hata asipotabiriwa utabarikiwa, atabarikiwa. Atabiriwe atabarikiwa, asitabiriwe atabarikiwa, aambiwe atabarikiwa. Yaani hakuna kinachoweza kikamzuia asibarikiwe. Ngoja nikwambie sifa za mtu mwenye sifa ya kubarikiwa. Anasema hiyo hiyo 28 Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia, zote zitakujilia, zitakujilia mtu wa Mungu, zitakujilia. Haina haja ya kwenda kwa manabii, haina haja ya kwenda kwa matapeli, haina haja ya kwenda kwa vibaka, haina haja ya kwenda kwa vibaka wa kiroho wanaotapeli tapeli watu mjini. Haya, mtu ambaye hana mtu, nikuoneshe mtu ambaye hana sifa ya kubarikiwa, yani yeye atabiriwe atabarikiwa, habarikiwi. Atabiriwe mema hatabarikiwa. Atumainishwe hatabarikiwa. Avunjiwe laana na kuondolewa mikosi hatabarikiwa. Afanyishwe na kuchezeshwa namna zote za kiganga hatabarikiwa. Maana neno la Mungu lina ukweli kuliko ukweli mwingine wote. Je, wazani maandiko yanena bure? Yameandika hivyo. Je, wazani maandiko yanena bure? Nikuoneshe hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15. Hili andiko huwa hawalisomi. Manabii hao vibaka wa kiroho. Manabii na waita vibaka wa kiroho kwa sababu ya mambo wanayoyafanya, wanaoibia watu, wanaowatapeli, wanaotumainisha baraka hewa, wanawatumainisha utajiri, wanawatumainisha wachumba, wanawatumainisha namna zote.
za kiganga, ili hali wao wanavipata kwa kanuni, kwa utaratibu. Asiyefanya kazi na asile. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Wao wanaomba, hawaambii na nyie muombe. Haya, ambaye hana sifa ya kubarikiwa, hana sifa ya kubarikiwa ni yeye hata atabiriwe, aambiwe lete sadaka kubwa, habarikiwi. Aambiwe lete gari, uza hiki utapata kile, huyo hatabarikiwa, hana sifa. 15 anasema, lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, litalaaniwa kapu lako, kitalaaniwa chombo chako, kuongeze, utalaaniwa, laana zote zitakujilia. Hapana, fumbuka macho, mtu wa Mungu, fumbuka macho, usitapeliwe, usitapeliwe kiwepesi, kirahisi. Hao jamaa ni matapeli macho makavu, ni matapeli macho makavu. Mtu wa Mungu, usitapeliwe. Yani huwa nasikitika sana kuona watu wanatapeliwa, wanatapeliwa macho makavu, wanatapeliwa mchana kweupe, kwa sababu tu jamaa kaisoma Biblia, kaisoma Biblia, ataanza kwa kuisoma kwa namna za kweli kabisa, za kweli kabisa, na namna atakapochengeshe hautamuona. Atakoloma, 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 ataisoma Biblia, maandiko ataisoma kabisa, sema maandiko ya kweli kabisa, atawasoma kweli kabisa, lakini namna atakavyokuchengesha hauamini macho yako, hauamini macho yako. Kanyaga mafuta, mtakanyagishwa mafuta, mtaambiwa lete kucha, lete chupi, ziombewe ili mpate wachumba, lete hiki, lete nguo zako za ndani. Hapana, inasikitisha. Fumbuka macho, fumbua macho, mtu wa Mungu, fumbua macho, fumbua macho, soma maandiko, soma maandiko, omba, soma maandiko, fumbua macho. Ukifumbuka macho ukajua, utaona ulikuwa unatapeliwa sana, ulikuwa unaenda kutapeliwa sana sana. Nimefika mwisho. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana na uyanyooshe mapito yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.